Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tunao wazuri, lakini wote ni wazuri. Na imekuwa ni klabu ambayo kiukweli ukisajiliwa Yanga inahitaji kufanya commitment ya kazi yako, vinginevyo utakaa benchi. Tumekuwa na wachezaji wazuri, tumekuwa na msimu mzuri, tumekuwa na wachezaji kiukweli wenye nidhamu. Lakini katika kila timu hakukosi changamoto. Tumepitia wakati mgumu na changamoto za Feisal. Feisal ni bwana mdogo na nimeona klabu yangu ya Yanga imeheshimu maamuzi ya rais. Lakini nachokisema mimi, wachezaji wetu watambue hii ni kazi kama kazi nyingine. Ni kitu cha hovyo sana na kinakatisha tamaa kwa mfadhili. Sababu kumbuka, unapochukuliwa ukiwa na maisha, ukiwa na kiwango kidogo cha mpira, mtu akakusupport mpaka ukafika grade ya kuonekana na kutakiwa na watu wengine, inahitaji umheshimu kama mzazi. Kwa Yanga, Feisal kwa Yanga ni kama mtoto. Yanga ni baba yake na mama yake. Ukiondoa wazazi na Mungu, Yanga kwake ni sehemu ambayo unatakiwa kuheshimu. Mfanyabiashara aliyefanikiwa anaheshimu biashara iliyomsaidia kufanikiwa. Sasa si vizuri sana kitendo kilichojitokeza. Unaweza ukaona kama umewini na watu wameheshimu kauli ya rais mpendwa na mama anayetusupport kusema acheni naye, lakini machozi ya wanayanga bado yatamlilia Feisal. Kokota atakakoenda Feisal bado hajatoka vizuri kwenye Yanga. Ni kama tu unavyoweza kuwa na maisha mazuri alafu ukasema baba kitu gani hata ungechelewa na wewe ningekuzaa. Lakini bado baba akisema kweli haya tutaona. Bado damu ya Yanga Feisal atatembea nayo. Na kwa wachezaji wengine walioachwa nadhani wanahitaji kuiheshimu Yanga. Yanga ni klabu kubwa kwa sasa na wachezaji wetu ni wazuri, wanaweza kutakiwa na timu yoyote, lakini wafuate taratibu. Wakaage klabu kama sisi ambavyo tunaenda kununua wachezaji kwenye timu zao. Tufuate utaratibu. Utaratibu wa kuchochora, kutokuwanyima confidence wa wawekezaji si kitu kizuri kwenye soka la Tanzania.
Sasa unamweka kwenye kikosi chako cha msimu kwamba anaweza akawa yupo kwenye kile kikosi kilichofanya vizuri kwa wachezaji 11 msimu huu?
Hata kwenye 100 siwezi kumweka, hata ligi daraja la tatu. Kwanza mchezaji hana nidhamu, la pili kaiambukiza nidhamu mbovu mpaka familia yao. Yaani taifa zima linamwangalia Feisal kwa sura nyingine. Siwezi kumweka hata kwenye namba 100. Kwanza mimi kama mwana Yanga, kwa sababu siko tu kwenye kamati tendaji, lakini muda mrefu ningemwachia. Kwa sababu Yanga kama Yanga haina njaa na wachezaji wenye namba ya Feisal. Ni mchezaji tuliyemwandaa kutumikia lile eneo, akatoka ghafla, tumegroom watu wengine wanaenda vizuri. Feisal amekaa zaidi ya miaka 4 mpaka kuonekana Feisal Toto yule. Na yeye alikuwa tia maji vile vile. Sasa hata hao waliopo, kwa mfano kina Mudathir, Mudathir hajamaliza mwaka kwenye klabu yetu, lakini anaperform vizuri na watu wanampenda. Sasa na imani akikaa kwenye malezi mazuri ya Yanga, Mudathir anaweza kuwa hatari zaidi ya huyo. Lakini tunao wachezaji kama kina Baka wale tumewatoa vijijini kule Zanzibar, leo anacheza vizuri tu, mtoto ana nidhamu. Kwa hiyo mimi Feisal namuona kama si mtu wa kuigwa na mcheza mpira yoyote wa Tanzania, kwa sababu ukishaonja damu ya binadamu utaonja tena tu siku nyingine. Hata ukifungu ukitoka lazima ule, walisema ni msemo wa zamani. Kwa hiyo hiki alichokifanya Yanga siku moja na Azam watatamani kukifanya. Hata akienda Manchester siku nyingine, mwisho wa siku atafungwa. Na mwisho wa soka ndo soka linaisha, kwa sababu mtu pia ukikosa msimamo, mwanamke malaya yani anakuwa hivyo na grade yake inashuka. Kwa mimi namfananisha Feisal na malaya fulani tu, kwa sababu kiukweli ameumiza watu wengi. Na si tabia nzuri ya kuigwa kwa mchezaji ambaye ametengenezwa Yanga kama star, kijana anayekuwa alitakiwa tutoe watu kama wale, kama kina Samatta, kina nani wale wako nje wanacheza, kina Ulimwengu, kina nani. Na yeye alitakiwa afuate ule mfumo, lakini sasa tunaibrand nchi yetu vibaya. Hata sasa hivi Mheshimiwa Rais kampa msamaha, lakini kwenye jamii, hata kwenye sheria za kasi na CAF tunaonekana tumetumia mamlaka ambayo yako nje na maamuzi ya CAF. Tumetumia busara. Kwa hiyo si mtu ambaye anaweza kumdefine popote kwenye soka la Bongo.
Okay.
Amiri.
Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.